Masanja Television.
Okay, mtazamaji wa Masanja TV na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Jina langu ni Charles Vigero, lakini pia kama kawaida yetu hapa Masanja TV tunakuletea interview mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali hasa hasa walioko katika kiwanda cha mziki wa Injili, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanafanya mambo ya kijamii na vitu vingine kama vile pale. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili moja kwa moja kutoka hapa Masanja Television. Naam, sasa leo nimekuandalia moja kati ya interview nikiwa na msanii wa nyimbo za gospel. Huyu hapa ni mtu ambaye anakuja vizuri zaidi katika game zima la mziki wa Injili. Okay, ni msanii ambaye hapo juzi kati aliachia ngoma yake ya kwanza kabisa ya gospel, lakini pia akaona sio kesi, akaja na nyimbo yake nyingine tena. Leo amekuja maalum kabisa kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake nyingine. Anafahamika kwa jina la Andrew Robinson. So nitaenda kupiga naye story uweze kumfahamu zaidi ni kipi hasa alichokuandalia siku ya leo na nini hasa labda vision yake katika mziki mzima wa gospel. Naam, bro.
Naam kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Bwana fresh za siku vipi?
Aisee ni safi kabisa.
Hongera kwa huduma ya kazi ya Bwana.
Aisee kwa kweli Mungu atukuzwe anayetuwezesha sana, maana si kazi rahisi sana.
Okay, sawa sawa. Mara ya kwanza ulikuja hapa Masanja TV ukitambulisha nyimbo yako ya kwanza, si ndio?
Ndio ndio.
Labda mtazamaji mwambie ilikuwa inakwenda kwa jina gani na vipi matokeo yake mpaka sasa?
Okay. Ya, nyimbo ya kwanza ilikuja kutambulisha inaitwa Ni Kwa Neema Yako. Kwa kweli walifanyika baraka sana, walinisaidia kuipushi ikasogea mbali zaidi na ilifikia watu zaidi ya wengi sana. Mpaka sasa ina maendeleo mazuri katika YouTube na mitandao tofauti tofauti inapatikana.
Okay, sawa. Labda toka uachie nyimbo yako ya kwanza na mpaka sasa vipi, unaonaje, kipi hasa ambacho unaweza kujivunia kidogo au umekutana na kipi hasa toka uachie nyimbo yako ya kwanza mpaka sasa hivi umekuja kutambulisha nyimbo yako ya pili?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ndiye ananiwezesha. Tangu nimeachia wimbo kwanza mpaka sasa wimbo wa pili, kuna maendeleo makubwa sana, tofauti kubwa sana. Hata ukiangalia kuanzia kazi mpaka sasa niko very strategic. Ukiangalia kazi ya kwanza nilipoanza nilikuwa na watu wachache, Mungu alinipa jeshi dogo, lakini mpaka sasa Mungu amenipa jeshi kubwa, amenipa watu wakubwa sana na wategemee makubwa zaidi na zaidi kwa mwaka huu na yanayokuja mengi zaidi. Lakini maendeleo ni makubwa sana nimeyaona, nikimtukuza Mungu akiniinua, akijizilisha kila siku na kila saa, yupo mwaminifu sana kwangu.
Okay, labda unaonaje mapokeo ya watu sasa toka uanze uingie katika tasnia nzima ya muziki wa gospel mpaka sasa hivi? Unaonaje labda mwelekeo ukoje, watu wanakupokeaje katika kazi zako hasa za muziki?
Mapokeo katika kazi ya mziki kwa kweli ni makubwa sana. Namtukuza Mungu hata kwa haya ambayo nimeyapata, maana wengine hawana hata haya nilionayo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu sijivunii sana, labda nimekuja tofauti sana wengine, lakini ni kibali cha Mungu ambacho amekiachilia. Kwa kweli namshukuru Mungu na namtukuza sana.
Okay, sawa. Leo umekuja hapa mjengoni Masanja Television. Okay, labda umekuja na nyimbo yako nyingine, si ndio?
Yes.
Labda mtazamaji, umekuja na nyimbo gani? Na mtazamaji najua na hamu sana ya kujua kwamba umekuja na kitu gani hasa, umemwandalia nini siku ya leo.
Ya, mtazamaji, napenda kumtaarifu, kumpa habari nzuri na njema kabisa. Nimekuja na wimbo mmoja unaitwa Jina la Yesu. Jumapili hii ya tarehe 20 nitakwenda kuachia, utapatikana katika mitandao yote, utapatikana kila kona. Kwa hiyo kuwa tu tayari kwa kupokea kazi ya Bwana. Ninaamini Mungu atakuhudumia. Ninaamini Mungu atasema na wewe kupitia ule wimbo. Nimefanya na mwenzangu anaitwa Suleiman Wilson, mshindi wa kwanza Gospel Star Search. Ni wimbo mkubwa sana na limefanyika katika mandhari ya kisasa zaidi. Iko quality na ni kazi nzuri sana. Naamini utabarikiwa sana. Amen.
Okay, sawa. Kwa nini uliamua kuja na jina la Yesu? Umezungumzia nini hasa, ujumbe mkuu ambao umebeba wimbo wako kupitia nyimbo yako Jina la Yesu?
Kwa kweli nimezungumzia kwanza, nimelisifu jina la Yesu cha kwanza. Cha pili nikalizungumzia kazi zake kwamba lina nguvu, linaweza, linaponya. Ni kweli tunapolitamka jina la Yesu tunaona makuu yanafanyika kila siku, kila kukicha. Kwa hiyo nikasema Bwana alinipa wimbo huu tangu mwaka jana, kwa hiyo nilifanya tangu mwaka jana, lakini umefika wakati wa Bwana kuachia mwaka huu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo waamini watapokiri neno jina la Yesu katika kila hali, situation zozote, jina la Yesu litawasaidia, jina la Yesu litawaponya.
Okay, sasa labda maandalizi ya wimbo wako mpaka sasa, labda unaweza kumdokeza mtazamaji, unaweza kutumia kama gharama kiasi gani labda?
Kwa kweli hayo mengine tusizungumzie sana, lakini gharama tumetumia tu gharama ambazo sio ndogo sio kubwa, minimum, yani zipo katikati.
Okay, labda tuanzie toka unaanza kuiandaa nyimbo yako kuanzia kwenye, tuchukulie kwenye hii video, labda umekutana na changamoto ipi zaidi mpaka hapa kuikamilisha na leo unakuja kuitambulisha rasmi hapa kupitia Masanja Television?
Kwa kweli nimepitia changamoto nyingi sana. Yani can you imagine wimbo nimeandaa tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Nimekuja kushuti kuanzia mwezi wa 7. Hapo changamoto zikapatikana kadha kadha, hapo nimepitia madirector, tumesumbuana mpaka kuja kukamilisha mwaka jana hiyo hiyo mwezi wa 10, lakini kuipata kazi sasa ikawa tena changamoto. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwamba nimeipata kazi mwaka huu na imekamilika mwaka huu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu na nikasema, nikaona ni wakati sahihi wa Bwana. Yeah.
Umezungumzia kwamba ulianza toka mwaka jana ukitengeneza nyimbo yako na umekutana na changamoto nyingi kupitia madirector wamekusumbua. Labda ni msumbufu upi zaidi ambao ulifanyika hadi ukafikia tu kwamba yani ukawa kama bored kwa upande wako?
Kwa kweli tunakatishwa tamaa kwa namna nyingi nyingi tofauti sababu ya watu tunakutana nao. Lakini kwa namna moja au nyingine wametumika kama tena kutuboost kwa namna fulani. Ni yani tunasema sio ni kama maandalio, tulikuwa katika mafichoni. Unajua bwana, wakati wa Bwana unapofika vitu vinakuwa virahisi sana. Kwa hiyo wakati ule napitia changamoto na tulisumbuana sumbuana sana kwa sababu ya mambo yao yakuwa mazuri zaidi na kutokutana kutokuelewana vizuri. Yeah, kwa hiyo all is good.
Okay, sawa. Lala, mtazamaji sasa ategemee nini kupitia nyimbo yako hii ambayo unakuja umekuja kuintroduce leo hapa?
Asi kwa kweli mtazamaji lazima ategemee kubarikiwa, ategemee kupokea kitu kipya. Lazima akabadilishwe ataposikia ule wimbo, na ni kitu kipya kabisa ambacho hujawahi kukisikia Tanzania. Na I hope utaenda kubarikiwa. I hope utakapolita jina la Bwana litakutia nguvu, litakusaidia.
Okay, hii ni nyimbo yako ya pili ambayo umeiandaa, ambayo umeitambulisha rasmi kwa wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa mziki wa gospel. Labda tuseme una nyimbo zingine au umeandaa album au una mpango wa kuandaa album au una mpangilio gani mpaka sasa? Utatoa moja moja au umejipangaje kuhusu hilo?
Kwa kweli nimejipanga vizuri. Kuna nyimbo zipo mpaka sasa hivi nyimbo 6. Nyingine iko inaandaliwa, iko inapikwa nyimbo ya 7. Kwa inaandaliwa album nzima itakuja itafikia, lakini tutaenda moja moja moja, then hapo tutatangaza album inapatikana wapi na tutaachia vipi. Kuna vitu vinaandaliwa, Mungu bado anatuandaa vizuri na viweka sawa.
Kwa audio tayari, si ndio?
Audio 6 hizo ziko tayari.
Kwa video ndio inatengenezwa ingine tena baada ya hii, au kuna zingine zote unazifanyia video?
Yeah. Video baada ya hii inatengenezwa nyingine, nadhani itaachiwa katikati hapo kama sio mwezi wa 3 wa 4, basi hapo itaachiwa nyingine tena. Baada ya hapo itakaa muda kidogo itaachiwa tena nyingine, na zitafuata nyingi zaidi kadri kibali na neema ya Bwana itakavyoturuhusu tutaachia.
Sasa mpaka sasa hizo kazi zako zote unafanya huko chini ya management au ni wewe mwenyewe ambaye unajiongoza kupitia kazi zako zote
Kwa kweli siko chini ya management, lakini nina jeshi tu kubwa ambalo Mungu amenipa watu. Kwa hiyo sina management, ila nimepewa watu wengi sana, jeshi kubwa la Bwana.
ambao wanasupport muziki wako?
Kwa wana support kazi yangu na kazi ya Bwana, huduma alionipa. That's why kuna wimbo mmoja Mungu amenipa unaitwa Jeshi Kubwa. Yeah. Utausikia, utaelewa nini maana jeshi kubwa. Yes bro.
Kwa hiyo ndio nazungumzia ile support ya watu, management ambao watu wanajitolea kukusupport, si ndio?
Yeah, unazungumzia watu hao wanaotumiwa na Mungu. Ndio jeshi kubwa Mungu aliyotupa. Yes. Na jeshi kubwa zaidi sio watu tu, mpaka malaika, mpaka Mungu mwenyewe.
Okay, labda basi unaweza kutoa kionjo kidogo cha nyimbo yako hii mpya ambayo umekuja kuitambulisha rasmi hapa kutoka Masanja TV. Hebu mpe kidogo mtazamaji aweze kusikia ladha ya muziki.
Haleluya. Tokea mawio hata machweo ya jua, jina lako Yesu ni kuu sana, ni la haki, ni la kweli, la kuaminiwa. Jina lako Yesu linaponya. Yeah.
Yeah, hongera. Na sauti naona iko fresh kidogo, inaonekana design kaa mazoezi kidogo, ongo.
Yeah, kwa kweli Mungu atujalie, tuna advance talent.
Ni talent ambayo iliyoko ndani kabisa, si ndio?
Naam, ni natural Mungu ametupa.
Okay, sasa labda sasa neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anafuatilia hasa muziki wa ambaye ni mdau wa muziki wa gospel na mwingine ambaye anatazama na vile ambaye unajua kuna wengine unajua leo ndio anakuta amekuona au wengine anakufahamu long time. So labda unawaambiaje sasa, una lipi la kuambia?
Kwa kweli kwa wewe mdau, kwa wewe shabiki yote wa gospel music, ningependa tu kukupa taarifa nzuri kwamba be on fire. Yaani kuwa tayari kupokea kazi ya watumishi. Lakini kama utanifuatilia kwa upande wangu, ase na kuahidi kwa mwaka huu Mungu atakubariki sana, Mungu atakuinua sana, maana Kuna vitu vimekuandalia kwa ajili yako, na naamini Mungu atasema nawe kupitia huduma Mungu alionipa. Si bure, sifanyi kwa ajili ya matangazo sana, lakini nafanya kwa ajili Mungu akuombee kitu kipya ndani moyoni mwako. Kwa mwaka huu nakuahidi kwa kweli Mungu atabadilisha maisha yako kupitia huduma yangu. Asante sana.
Okay, sawa, labda kuna mtu anaweza kuta anakufuatilia mziki wako, labda kuna mwingine anawezekana angependa labda asimamie kazi zako, labda kwa hilo vipi unazungumzaje? Uko tayari?
Kwa kweli nipo tayari, lakini tutaongea vizuri.
Mtaongea au kulingana na mikataba nini vitu kama vile pale.
Ya, kwa kweli kutokana na mikataba, sheria, ya tunaangalia vitu vingi vingi sana.
Okay, sasa labda mtu akitaka kukupata anakupata kupitia, unaweza kutaja mitandao yako labda Instagram, Facebook, na kama vipi unaweza kutoa namba yako ya simu kama utaona iko inapendeza zaidi.
Kwa Instagram napatikana kama Andrew Robinson Official, Facebook Andrew Robinson, Twitter Andrew Robinson, lakini kwa contact zaidi unaweza kunipata kwa 0765377611. Kwa email utanipata andrewrobinsonm@gmail.com. Yes.
Naam, hizo namba katoa, mawasiliano kila kitu kikazi zaidi, si ndio?
Yes, official.
Official mzee.
Naam, viko official kabisa, utanipata muda wote, 24 hours napatikana.
Unajua kuna wengine wanaweza unajua tunakuangalia watu mbalimbali, labda kuna madada hapa wanakuangalia shangaa anapata maono hivi nini. Unamwambiaje labda?
Kama Bwana ndiye alikuwa amempanga, hamna kipingamizi. Wakati wa Bwana hamna kipingamizi kwa kweli.
Okay, huyu ni Andrew Robinson, of course nimepiga naye story mbili tatu, na hasa alikuwa amekuja maalum kabisa kwa ajili ya utambulisho wa nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Yesu. So, asante sana kwa mtazamaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Kikubwa tu endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata moja kwa moja kutoka hapa Masanja Television. Nilikuwa na Charles Vigelo, lakini pia usiache kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram katika Charles Vigelo_6, lakini pia Facebook Charles Vigelo. Nyuma ya kamera alikuwepo Heles Amoni ambaye alihakikisha kabisa unatuona vyema kabisa pamoja na mgeni wangu hapa, au sio? Kwa pamoja tunasema keep watching Masanja Television.
Masanja Television.
Masanja Television, we do gospel.